Yes, mwana michezo, karibu sana katika kujuzana na kuzitazama zile taarifa za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo moja kwa moja, na mimi kwamba umenimiss nami nimekumiss kwelikweli katika kujuzana zile habari mbalimbali za kimichezo. Karibu tena katika kuzitazama na kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zina uhakika 100% ya yale ambayo tunakusogezea moja kwa moja. Karibu sana, hii ni Sports HQ, endelea kusubscribe lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidi taarifa hizo za kimichezo moja kwa moja. Taarifa ambayo naanza nayo ni kutokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna jambo ambalo linaendelea kule moja kwa moja, ambapo Simba inajiandaa na michuano ya Super League ambayo inataraji kuanza mnamo mwezi Oktoba, ambapo draw inachezwa siku ya Jumamosi. Sasa baada ya jambo hilo moja kwa moja ni kwamba nyota wake ambaye alimsajili kwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili Aubin Kramo arejea tena Msimbazi fulu mzuka, bala lake limekaa kwa namna hii. Ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu yekundu wa Msimbazi Simba Aubin Kramo amerejea mazoezini baada ya kutoka kwenye majeraha ya goti aliyokuwa ameyapata akiwa mazoezini. Meneja habari na mawasiliano wa klabu yekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali amesema kwamba nyota huyo ambaye anasubiriwa kwa hamu mno na mashabiki wa soka ndani na nje ya nchi amerejea mazoezini pamoja na wenzake wote hapo jana Agasti 29 ya mwaka 2023. Na mnukuu, amesema kwamba kila shabiki wa Simba na mashabiki wote wa mpira barani Afrika wanatamani kumuona mwamba Aubin Kramo akifanya yake uwanjani, na taarifa njema ni kwamba yupo fiti na ameanza mazoezi na wenzake baada ya wachezaji kuingia kambini kumuinda Power Dynamos kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mbali na Kramo, Ahmed alisema kwamba beki wao katili Henock Inonga Baka na amerejea rasmi baada ya kupewa mapumziko ya takriban wiki mbili na akiuguza majeraha ya bega aliyopata moja kwa moja kwenye moja kati ya mchezo ambao Simba ilikuwa pia inachuana moja kwa moja. Lakini pia ni rasmi mnyama Simba Sports Club anaanza kutupa tiketi yake ya kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa wa Zambia Power Dynamos Septemba 16, 2023, na Simba wataanzia ugenini katika mchezo huo wa kwanza, kisha watarejea nchini kucheza mchezo wa marejeano ambapo mshindi wa jumla atakuwa amekata rasmi tiketi ya kutinga kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amesema kwamba kikosi kimerejea rasmi kambini kwa ajili ya kumuinda Power Dynamos moja kwa moja. Na hii ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kuhakikisha pia na kupenyeza moja kwa moja kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa hivi Simba inahakikisha kwamba msimu unaokuja, msimu huu ambao umekwisha anza, wanafanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali ambapo Simba inakuwa inawakilisha nchi kunako medani za kimataifa. Lakini pia Simba kuna jambo ambalo linaendelea ambapo siku ya Jumamosi tunataraji pia kufahamu kwamba Simba itaenda kukutana na nani kwenye michuano ya CAF Champions League, kwenye michuano ya African Super League ambayo anataraji pia kuanza mnamo mwezi wa 10, ambapo siku ya Jumamosi ndipo hasa rasmi ile makundi yenyewe ama Simba inaenda kufahamu kwamba anachuana na nani kwenye michuano hiyo, kwamba ni jambo ambalo tunahitaji, tunataraji pia kulisubiri kwa hamu kwamba ni jambo gani ambalo linaenda kufanyika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja, ambapo Simba kwa sasa hivi imekwisha rejea timu yake yote ipo kambini, na baada ya kuachana na Peter Banda, sasa idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanaruhusiwa kukipiga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo rasmi kwa ajili ya Simba kufanya vizuri kwelikweli kunako medani mbalimbali za kimichezo moja kwa moja. Na wachezaji wake ambao walikuwa ni majeraha akiwemo Aubin Kramo amekwisha rejea moja kwa moja, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine moja kwa moja ambao amekwisha rejea kama Henock Inonga Baka ambaye baada ya kupata majeraha ya bega naye amekwisha rejea kambini moja kwa moja kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu ambapo unaendelea moja kwa moja, ambapo Simba itakuwa ina kazi kwelikweli ya kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kunako medani hizo za kitaifa, lakini pia kunako medani za kimataifa, ambapo Simba kwa sasa hivi inajiandaa kwelikweli kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup na michuano mipya hii barani Afrika ambayo tunataraji pia kuishuhudia klabu ya Simba ikifanya vizuri, ambapo ni michuano ya Super League, ambapo mara baada ya kuwa na uhakika wa kuvana na kikosi cha Power Dynamos katika mchezo wa hatua ya pili ya klabu bingwa barani Afrika, kocha Robertinho ameweza pia kuzungumza na ameshtukia jambo na kuweka wazi kwamba mchezo utakuwa ni mgumu wa Power Dynamos, kwani timu zote mbili zilisomana kupitia mchezo ule ambao walicheza mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ni wa Simba Day. Lakini pia Power Dynamos na klabu ya Simba walikutana kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki kwenye kilele cha Simba Day Agosti 6 ya mwaka huu, ambapo Simba ilifanikiwa kuchomoza na ushindi wa goli 2-0, magoli yaliyofungwa na mastaa wake wapya ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Willy Isomba Onana, ambapo Power Dynamos ambapo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya pale Zambia wanataraji kuvana na Simba hatua ya pili ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kufanikiwa kusonga mbele kwa kuitwa African Stars ya pale Namibia, ambapo Power Dynamos limevuka hatua hiyo baada ya matokeo ya jumla ya sare 2-2 dhidi ya African Stars, huku faida ya bao la ugenini ikiwa beba. Lakini pia Simba ni miongoni mwa timu 8 ambazo zilipata faida ya kuanzia hatua ya pili kutokana na idadi ya pointi nyingi walizokusanya kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na sasa wanataraji kuvana na Power Dynamos kuanzia ugenini Septemba 15 hadi 17 ya mwaka huu. Na akizungumza na moja kati ya gazeti kubwa la kimichezo, Robertinho amesema kwamba tunataraji mchezo kuwa mgumu kwa kuwa tulikuwa nao Simba Day, lakini tupo tayari kama kikosi, tutaona tutafuzu hatua ya mtoano. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ni juu ya suala zima ambapo wanajipanga kwa ajili ya michezo mbalimbali ambayo inafuata hivi karibuni, ikiwemo michuano ya ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia michuano mikubwa barani Afrika ya CAF Champions League, lakini pia Super League ambapo Simba inaenda kuiwakilisha Tanzania kunako medani hizo moja kwa moja, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Simba imeingia kwenye zile timu 8 ambazo zimefanya vizuri kweli kweli, ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya kwenda kucheza michuano hiyo, ambapo yanataraji pia kuanzia hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza yatachezwa kwenye dimba la Mkapa pale Dar es Salaam, ambapo Simba moja kwa moja itakuwa ni mwenyeji kwenye michuano hiyo kwa upande wa ardhi ya Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya timu zingine ikiwemo Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika ya Kusini, kuna National Al Ahly kutoka pale Misri, kuna Enyimba, lakini pia kuna vilabu kama Wydad Casablanca kutokea pale Morocco, lakini pia timu zingine kadha wa kadha ambazo zinaenda kufanya vizuri kweli kweli kunako medani hizo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wenye taarifa za kimichezo ambazo zimejazana kweli kweli. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa hizo za kimichezo moja kwa moja kama ilivyoada na kama inavyotakikana moja kwa moja. Karibu sana, hii ni Sports HQ, tuendelee kwa familia moja kwa ajili ya kujuzana zile taarifa za kimichezo.